Ndio mzee wangu.
Ndio.
Basi bwana ndio hivyo. Ehe, mimi nashukuru sana kwa jinsi mlivyonipokea. Na tutashirikiana kwa kila hali na mali, ili mradi tuvuke hatua na zaidi na zaidi na zaidi.
Karibu sana.
Tusiishie hapa tu.
Karibu sana.
Si umeelewa mzee wangu?
Sawa sawa. Nimekuelewa.
Sisi lazima tupate miongozo yenu nyinyi wazee wangu.
Sawa sawa.
Ehe, nyinyi ndio kila kitu.
Na
Nyinyi ndio waanzilishi katika kijiji hiki. Sisi tumefuata tu.
Mara hii baba kweli.
Si unajua jiko letu la gesi.
Na kweli ilikuwa gesi mwanangu. Asante baba. Asante babangu. Ndio niwekee hapo nile mwanangu, maana njaa inavyoniuma. Alafu ugali wenyewe mwingi sio umeweka pamoja na wewe.
Mimi nitakula lakini mpaka nikirudi. Wewe endelea, acha mimi nikamwangalia naye.
Haya, ukifika nisalimie.
Haya.
Haya.
Mama, kuna nini ambacho kimetokea? Mama, nahitaji kufahamu kwa sababu uliniahidi hautolia tena. Lakini nashangaa leo hii unalia tena kwa mara nyingine.
Kawaida mwanangu, hakuna.
Hakuna. Yaani nakuona unalia afu unasema hamna kitu.
Sina kitu baba.
Siku zote ukimwona mtu analia basi yapo ambayo amemkuta. Lakini kila anapokuuliza hutaki kuniambia ukweli. Kwa nini? Mama, naomba uniambie.
Hakuna mwanangu, kawaida tu.
Kawaida. Sawa. Leo hii umeweza kuvunja ahadi ambayo umeweza kuniwekea wewe mwenyewe. Lakini nashangaa unashindwa kuniambia ukweli.
Hakuna mtu ambaye anaweza kulia pasipokuwa na tatizo lolote. Sio kweli. Lakini unanificha. Na sijui kwa nini hutaki kuniambia ukweli. Ni nani ambaye unaweza kumuelezea kama sio mimi mwanao? Mama, naomba uniambie ukweli. Sawa, mimi nimekuelewa. Labda unaye Haruni mwingine ambaye unaweza kumueleza matatizo, lakini si Haruni mimi. Kama uliniweka tumboni kwako miezi 9, kwa nini unashindwa kuniambia ukweli? Mimi ni mtu wa kuwa na uchungu muda wote, mtu nisiyekuwa na furaha. Kwa nini? Sawa, mimi nimekuelewa. Yupo mwanao ambaye unaweza kumueleza matatizo yako, lakini sio mimi. Unaye Haruni ambaye unaweza kumueleza matatizo yako, lakini si Haruni mimi. Labda mama yangu yupo, lakini sio wewe. Acha nikamtafute mama yangu ambaye anaweza kunieleza matatizo yake. Sawa mama.
Haruni, nikutazama muonekano wako kuna kitu kinaashiria ndani ya moyo wako. Na mimi nikiwa kama rafiki yako napaswa kuyajua matatizo yako. Hem, tuambizane tatizo nini rafiki yangu?
Mama yangu amekuwa kulia muda wote, lakini kila napomuuliza anashindwa kuniambia ukweli. Na mimi nikiwa kama mtoto pekee nahitaji kujua matatizo yake, lakini ananiambia ukweli, ananificha.
Unajua mara nyingi wanasema ukimwona mtu mzima kainama ujue kuna kitu kinamsimamisha au kinamuinamisha. Sasa cha kwanza ni kuacha kuwa katika hali ya mawazo. Angalia jinsi gani utamaliza matatizo, sawa?
Lei, nalijua hilo, lakini furaha yangu ni mama yangu. Sipendi kumuona akiwa kwenye hali ile kila wakati. Nahitaji nijue furaha yake wapi imepotea ili niweze kumrudishia. Nampenda sana mama yangu.
Unajua katika msitu akili inakuwa kwa mkichwa, kwa sababu katika lolote lile ukilemao unakuwa umeacha. Mimi nikwambie kitu rafiki yangu. Kuna siku niliwahi kumsikia Dibai akizungumza ya kuwa baba yako na baba yake waliwahi kuwa marafiki. Sasa mimi ninachokiona au ninachokushauri, nenda kamuone huyo mzee, kwa sababu yeye anaifahamu vizuri familia yako.
Ni ya kweli wanazungumza?
Ni kweli kabisa.
Sawa, acha nimwae.
Dibai.
Ndio mzee.
Karibu bwana.
Asante.
Dibai, nafurahi sana tumepata nafasi hii kuonana wakati huu. Nina jambo moja la msingi sana nataka nikwambie. Na hili jambo linahusu uongozi wako hasa kwenye upande wa vijana katika hiki kijiji.